Nataka nizungumze na nyinyi ambao ni wabishi wa kuelewa vitu ambavyo vinafanyika. Angalia hili mradi, angalia hizi barabara. Mnataka muambiwe maneno gani? Muelezwe nini muelewe? Barabara kama hii Afrika nzima iko peke yake, yenye kilomita 50 ya zege peke yake. Sasa nataka ushuhudie live vitu ambavyo vinasukwa. Angalia vile mpangilio unavyotengenezwa. Ukipima kama we ni mtaalamu unajua mambo ya ufundi, unene wa hili zege sentimita 20, mabibi na mabwana, hatutaki mchezo. Angalia nondo ilivyorara, angalia ilivyosukwa, ni kama watu wameweka rura, wamepiga mstari, vitu vimeenda shule. Zege hili Afrika hakuna nchi iliyoweza kutandaza kilomita 50 za zege la kiwango hiki unachokiona hapa. Alafu mjinga mjinga mmoja anakuja kuongea vitu vya ajabu ajabu, na hapa ni Njombe, hii ni wilaya ya Ludewa. Yaani ni kama zile zama za Musa alivyogawanya bahari Mungu, Magufuli kagawanya milima. Very good, very good. You are doing an excellent job. Ujambo bwana mdogo, mzima wa afya, unafanya vizuri. Hongera sana. Sasa tizama kazi inayofanywa, angalia viwango vya zege vinavyopigwa hapa, viwango vya kimataifa. Unaona hivi vitu, angalia zege lenyewe, zege lililoenda shule. Alafu mtu mmoja anakuja anasema huoni, huoni namna vijana wote wanapiga kazi hapa. Umeona? Amjambo jamani, mnaendeleaje? Mmeona mambo ya Magufuli? Kuna barabara kama hii Tanzania? Hapa ndio ngoma inaanza. Very good. Chukua hii hapa mwanangu. Very good. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Very good. Pigeni kazi. Sisi tunataka kuona matokeo makubwa, sawa? Hey. Very good, very good. Tuko pamoja, tuko pamoja. Piga kazi. Naona? Very good. Kitu kinaitwa, hii inaitwa kwa kitaalamu inaitwa mrambisho. Inapigwa mrambisho. Inarambishwa, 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 inarambishwa. Mimi nimefanya kazi za ujenzi. Nimefanya miaka mingi, hii mrambisho naweza kupiga vizuri kabisa. Leta hii. Hii yenyewe unaopiga unaona huku mwishoni. Unapiga unarambisha hivi, umenielewa? Katika kufidia fidia unarambisha, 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 umenielewa vizuri? Mambo ya kitaalamu hayo. Mimi nilikuwa fundi mkubwa zamani railway. Umenielewa vizuri? Jambo Mchina. Mchina unaendeleaje? Shukuru Magufuli, bila Magufuli mngekuwa mnaruka karet China. Hizi ni nyakati za kampeni, wengine wangejifanya wamerelax. Oh, sisi tutasubiri maendeleo. Magufuli anapiga kampeni na kazi zinaendelea. Vijana wamepata ajira. Tunaposema vijana wanapata ajira, jiulize kundi lote hili wanapiga kazi hapa, wamepata kipato, wamepata ajira. Alafu wewe unakuja unaongea ujinga ujinga. Sukuma mashine, sukuma mashine. Haya ndio mambo, hii ndio kazi inavyopigwa. Sukuma, twende kazi, twende kazi. Sisi tumefanya mambo ya ukandarasi miaka. Haya ndiyo mambo ya Magufuli. Hatutaki mgombea atuletee stori za utatujengea, utatujengea. Mwanaume ameshaanza kujenga hapa. Nchi hii imeamka. Watu wanalala wanapiga kazi. Magufuli anapiga kazi, halina mjadala. Kilomita 50 za zege kiwango hiki. Hakuna Afrika. Hakuna Afrika. Wewe si mtaalamu. Wewe si una data. Nenda ukaguge uone Afrika nchi gani yenye kilomita 50 za zege kiwango hiki. Sasa tunapozungumzia unene, angalia, tizama, angalia. Umeona? Sogea, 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 sogeza kamera. Cheki. Sogeza, sogeza, sogeza. Twende ona umu. Wajaona kuna watu bado wabishi, umeona? Umeona huu unene? Umeona hii sasa Afrika nzima. We kama ni mtaalamu wa internet, ni nchi gani yenye zege lenye unene wa sentimita 20, urefu wa kilomita 50 imejengwa kwa zege Afrika? Katafute. Hongera sana. Mambo ndio haya. Mzigo kama huu unasafirishwa bila stress, barabara haididimii, barabara hairegei, barabara hai. Kama we unajifanya ni blind, leo tunakublindua. Unajua kuna wakati mimi nakutafakari Magufuli, nakutafakari, najiuliza Magufuli unataka sisi tukushukuruje? Oh Magufuli, una maana gani JPM? Umepasua mlima. Hapa ilikuwa ni pori. Hapa ilikuwa pori.
Wewe Magufuli